Jamani, Mungu anatupenda mlima wa moto. Mungu anatupenda mlima wa moto. Asante. Naomba nimpe maiki apate kulisalimia kanisa. Wana wa Mungu tutulie tusikie kutoka kwake. Karibu mchungaji.
Piga kelele, sema Yesu anaweza. Hujanielewa? Anasema piga kelele, sema Yesu anaweza. Haleluya! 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 Aliyeziumba mbingu na nchi bado anatawala, sema amen. Nasema aliyeliumba jua na mwezi bado yu hai, sema amen. Nasema waliyefikiri amekufa, yani Yesu Kristo, alafu wakamficha kaburini wakifikiri na yeye anaweza kukaa kaburini, alafu wakaweka jiwe kubwa wakidhani litamzuia, ametoka yu hai, sema amen. Haleluya! Sasa mtanisamehe maana nisije nikanogewa hapa. Nimepewa dakika sijui dakika ngapi. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Labda nijitambulishe kwa wale ambao watakuwa hawajanifahamu, wamekuja baada ya kwamba sionekani. Ninaitwa Mchungaji Kyando. Nimekuja hapa mwaka 2001. Nimewahi kukaa hapo kwenye hilo gorofa, kulikuwa na nyumba hapo kabla haijajengwa hiyo gorofa hapo chini, nilikaa hapo, hapo nikakaa huko nje miaka mingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Haleluya. Nachoweza kushuhudia ni kwamba Yesu bado ninaye. Roho Mtakatifu bado ninaye. Mungu Baba bado ninaye. Nilikuwa nakosa kitu cha nne. Nilikuwa nakukosa wewe, sema amen. Maana wapendwa hawajui, wanafikiri kwenda mbinguni unamtegemea Baba Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu peke yake. Umekosea. Unamhitaji Mungu Baba, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na watu. Mungu alipotembelea duniani wakati ule, akamwona Kaini peke yake, akamuuliza ndugu yako yuko wapi? Haleluya! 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 Naomba niwasaidie walimu wa Sunday school. Haleluya! Nataka nikwambie ukweli, ukiwa na Mungu Baba, ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na Yesu Kristo, alafu una watu, hutafika mbinguni. Itoshe tu kusema niliwamisi. Amen. Haleluya. Ningependa kusema baada ya kutoonana kwa muda mrefu mambo mengi yanatokea. Labda niwape pole wengi, na wengine nilipoteza namba zao kwa sababu watu huwa wanaiba simu, kwa hiyo hata ya kwangu ikaibiwa. Kwa hiyo nikajikuta namba zimepotea. Kwa hiyo nikashindwa kukuambia pole kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea, watu wamepoteza ndugu, wamepoteza biashara, wamepoteza sijui nini. Alafu kulikuja na kitu kimoja nisichokipenda, sijui kinaitwa barakoa, sijui kinaitwaje kile, kinaitwaga nini? Nini? Corona sikipendi alo. Lakini tunamshukuru Mungu tu hai, sema amen. Tanzania ndio nchi pekee ambayo imependelewa, unaweza ukakaa hivi. Haleluya. Kwa sababu ilipokuja corona, nyie hamjui tu, ilipokuja corona kuna watu walikosa kazi. Ilipokuja corona kuna watu walikosa maduka yalifungwa. Ilipokuja corona kuna watu mitaji ilikufa. Ilipokuja corona, nitaorodhesha nishindwe. Kwa hiyo pole tafadhali, lakini tunamshukuru Mungu. Yesu Kristo ametutenga kama alivyoitenga Gosheni wakati wa Misri. Sema amen. Wewe ni shahidi, nchi zinazozunguka mpaka sasa kuna shida, lakini saizi umekaa hapo, sema amen. Sasa siku moja kule niliko wakatulazimisha kuvaa nini, mnasema ile mnafunikaga mdomoni. Yaani kati ya siku nilizokasirika ilikuwa hiyo mojawapo. Haleluya.
Umefunikwa na damu ya Yesu Kristo, sema amen. Unalindwa kwa damu ya Yesu Kristo, sema amen. Haleluya. Alafu pembeni yako yuko malaika anasema hata mguu wako anahakikisha hautajikwaa. Haleluya, sema amen. Hongereni mliooa, hongera sana. Mlioolewa, hongera sana. Mliopata watoto pia hongera sana. Pokeeni hongera zangu, sema amen. Haleluya, haleluya. Ninawapenda, ninawapenda, sema amen. Kama nanipenda nyosha mkono wako namna hii. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Kyando, naomba usimame mahali hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mchungaji na ni mwalimu. Mwalimu wa Biblia na ni mwalimu wa kufundisha wanafunzi mashuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kelele ulizozisikia, shangwe ulizozisikia, na yamkini wengine machozi yaliwatoka walipokuona, ni kwa sababu hawataki kukukosa tena ndani ya nyumba ya Bwana.
Yeah! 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 Yeah!
Asante.
Amekuja!
Haleluya!
Amekuja!
Haleluya! Niseme jambo jingine, wana wa Mungu. Niseme jambo jingine akiwa bado yuko madhabahuni. Ametukumbusha jambo moja kubwa, kwamba wewe peke yako na wokovu wako hautoshi kukupeleka mbinguni. Akaleta neno hili la mafunuo lilifichika sana. Akasema Mungu alipotembea duniani alimuona Kaini yuko peke yake, akamuuliza ndugu yako yuko wapi? Wana wa Mungu, neno hili ni thabiti ya kwamba ndugu zetu wako wapi? Mchungaji, karibu sana. Nyumba ya Bwana ipo kwa ajili yako. Madhabahu ipo kwa ajili yako. Karibu mtumikie Bwana. Karibu sana. Mpigie makofi Bwana Yesu.
Yeah!
Asante sana.
Amerudi! Yeah!
Hey! Yes. Yes. Hii ndio mlima wa moto Bwana. Haleluya. Asante sana. Haleluya. Asante studio. Asante studio. Asante studio. Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa moto, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi turejeshe mawazo madhabahuni.